Kuna vitu mingi ambavyo vinafanyika hii Kenya na Wakenya hawajui. Unajua, kuna ukora inaanzisha pale. Ni kama mtu anataka kuiba kitu lakini anataka kukudanganya kwanza. Anataka kudanganya kwanza, kuna pesa ambazo ilikuwa ambazo ziende mahali fulani. So hizi pesa hazijatumwa kwa sababu kuna ufisadi ama kuna vipenge fulani ambavyo vinaendelea ambavyo sio sawa kwa hizo hospitali. Hiyo nataka nikwambia kwamba hiyo ni moja ya ukora ambao wanataka kudanganya Wakenya, lakini pesa zinataka kuibwa ama kuna pesa zimeibwa mahali pale. Kuna pesa sijamalizia. Bado bwana. Wacha nimalizie.
Maliza.
Kuna pesa zimeibwa mahali pale. So mimi nataka mjiulize, huyu waziri wa afya ambaye alisimama na kutangaza na kusema kwamba kuna pesa zilikuwa zinatumwa mahali ambapo hizo pesa hizo hospitali hazikuwa halali, lakini kuna pesa zilikuwa zinatumwa pale. Na nyinyi wa Kenya ambao mko ndani ya serikali hamna akili ya kufikiria haraka. Mimi nilifikiria haraka nikajiuliza hizi pesa zimetumwa kwa miezi ngapi ama zimetumwa kwa miaka ngapi ama kwa miezi ngapi? Ndiposa hizi pesa zitumwe, hata kama zimetumwa tuseme kwa miezi 8, kwa miezi 8. Unataka kuniambia utatuma mahali pesa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu kabla hujajua kuna ukora inaendelea pale? So hii serikali ambayo inaongoza saa hii kuna ukora ambayo imeanza kufanya, na huyu waziri wa afya inafaa afutwe kazi mara moja, hata ifai wae pale, kwa sababu yeye wakati ameingia tu pale, alafu hiyo kidonda imeanza kuingia.
Sawa.
Mimi nashauri wa Kenya, nikimaliza nashauri wa Kenya, 2027 kwa uchaguzi ambao tunaelekea, msiangalie, msilete ukabila, msilete ukabila na waomba, kwa sababu kama unajua kwamba maisha inatufinya, na mimi nataka kuambia vijana, sisi vile tuko hivi, kuna wakati wa Moi, wakati wa Moi maisha ilifika mahali ikakuwa magumu, hata sisi tukashindwa kuoa, lakini tuling'ang'ana. Wakati huo tulikuwa vijana kama nyinyi, tuling'ang'ana sisi tukatoka fujo kwa fujo, tukaenda tukatoa Moi kwa kiti, ndio tukaoa, ndio tukaoa, ndio tukaoa, tulikuwa wadogo.
Na akarudi 24 years. Akarudi 24 years. Yaani wewe umeoa 2000.
Wacha nimalizie.
Umeoa 202 wewe. Wewe umeoa 202.
Ndio tukaoa. Sasa mimi nataka kuambia vijana ambao wako sahihi, mkitaka maisha yenu yaendelee, mng'ang'ane, mkuje mtoe huyu mkora kwa kiti, ndio muoe, ndio muwe na familia.
Tunaona vile Ruto anarudi.
Mbarikiwe.